Matiangi ametuita mkutano kama viongozi wa kutoka Mandera. Tumekaa na yeye katika ofisi. Akazungumza, nikamwangalia, nikamwangalia, nikaona the most clueless individual given to manage the most sensitive docket in this country. Dado angekuwa hapa atawaambia, nikawaambia, you speak like somebody gifted with thickness, and to manage such a sensitive docket, I have no time to engage with you. And that was reality. Mheshimiwa Dado ako hapa. Leo hii nikisikia Matiangi wanataka rais, na yeye ndo anazungumza about security, na yeye amekuwa maajabu, Murkomen amekuwa CS Interior miezi kadhaa na hakuna sehemu ya nchi hajaenda. Wakati tulikuwa tunazungumza na Matiangi 3 years in office, hajawahi kufika Mandera, na alikuwa anajaribu kuzungumza Mandera from the rumors he is fed in the offices by others. A clueless individual like that is not cut out. In our culture, cannot be trusted to look after the goats, forget about running a country. Akiwa mtu kama huyu anasimama na kusema Wakenya, a place he has never been, aseme Wakenya wamepewa vipande, sasa wahalifu watakuwa wengi. Na the police records indicate, other than occasional incidences of insecurity spilling over from across the border, we record consistently in our region the lowest crime rate. IG ako hapa. Mimi nataka kumwambia kwa sababu I said before, if you are gifted with thickness, you will be devoid of information and you are likely to make silly statements in public as you have done before. I want him to pick police reports across this country. Mwaka nenda mwaka rudi, the lowest crime rate in the country is reported in our region. Na watu wa kutoka kwetu mara kwa mara tunapigana kwa sababu mtu mmoja juu ya nyasi, juu ya maji. Kuruhusu mtu ambaye si Mkenya kuja kukaa hapo ni ngumu.